Elimu ya mahitaji maalumu inatolewa kwa watoto wenye matatizo ya kujifunza ili kuwawezesha kupata huduma za elimu. Mathalani hapa shule ya msingi Subira, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambayo ina watoto wenye uhitaji maalumu wapatao 16.
Kwa sasa tumepewa mradi wa ujenzi wa bweni kama ambavyo tunaliona hapa. Awali hatukuwa na hili bweni, lakini tulikuwa na hawa watoto, na hawa watoto wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka maeneo tofauti tofauti, mitaa tofauti katika hii kata ya Subira. Wamekuwa wakiletwa na wazazi, alafu mchana wanakuja kuwafuata hawa watoto kuwarudisha majumbani.
Kwa kata ya Subira peke yake, kwa kweli watoto wa mahitaji haya maalum wako wengi sana. Hapa tuna watoto 16, lakini walioko mitaani ni wengi sana, na wote wanashindwa kuja shuleni kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo. Sasa kupitia mradi huu, na imani kabisa wale watoto wote ambao wako mitaani sasa watakuja kupata elimu hii vizuri zaidi, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kukaa sehemu moja na kupata elimu.
Tunamshukuru Samia Hassan Suluhu, rais wetu, kwa kutujengea mabweni. Sasa tunaweza kusoma vizuri, tutapata mahali pa kupumzika karibu na shule, hatutalazimika kutembea umbali mrefu tena. Tunaahidi kusoma kwa bidii.
Mama yuko kazini.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.